Mashindano ya michezo yanayokuja nchini. Haya ni ya muhimu, na sisi kama kituo cha uwekezaji tumeshafanya makongamano mawili nadhani labda katika miezi 7 au 8 iliyopita, na tunaamini kuna sekta 4 au 5 ambazo zitanufaika kwa sehemu kubwa sana na ujio wa AFCON. Sekta ya kwanza ni ya michezo yenyewe, italeta hamasa. Sisi wengine ambao hatujawahi kuona wachezaji wa nje tutapenda kwenda kuona, kwa hiyo kutakuwa na hamasa kubwa, na ni inaonyesha kwenye takwimu kwenye nchi nyingine kunapokuwa na mashindano ya namna hii, ile hamasa inaendelea muda mrefu hata baada ya yale mashindano kuisha. Lakini sekta ya pili ni sekta ya malazi, kwamba kutakuwa na wageni wengi kwenye nchi. Ivory Coast mara ya mwisho walivyo host wanasema walipata wageni zaidi ya milioni 1. Kuna ongezeko, kunaweza kuwa na ongezeko kubwa la wageni ambao watakuja kwa ajili ya kufuatilia na kutazama michezo ile. Lakini sekta ya tatu ukiacha malazi ni sekta ya usafiri, kwamba hapa sasa wakija wageni sio teksi, sio makosta, sio magari ya kupeleka watu mbugani, sio wale ambao tutakuwa Dar es Salaam tutakwenda Zanzibar na kurudi. Faida zake zitakuwa mtambuka. Sekta ya nne ambayo tumeiona ni sekta ya chakula, migahawa, lakini pia kilimo cha mboga mboga na vitu vingine ambavyo vinaweza vikatumika kulisha wageni. Na sekta ya tano ni ya utalii, kwa sababu tunaamini kwamba wanapokuja kwa mara ya kwanza kuna wale ambao wataweza kuunganisha na utalii, lakini pia kuna wale ambao watapapenda Tanzania na watasema kesho tunaweza kurudi tena. Kwa hili ni jambo kubwa na muhimu, na sisi kama kituo cha uwekezaji tumeainisha vivutio ambavyo vinatolewa na TIC kwa mwekezaji yeyote anayetaka kuingia kwenye eneo hili. Niwaambie ndugu zangu, ni rahisi rahisi na rahisi kupita maelezo. Leo ukitaka kuanzisha bakery, jua kwamba zile mashine zako zote ukiziagiza kutoka nje, TIC tutakupa exemption kwa 100%. Ujue kwamba mara kuagiza Land Cruiser lile kwa ajili ya kupeleka watalii mbugani liko exempted. Ukitaka kujenga stadium, na hili tulimchallenge pia wenzetu wa TFF, tulisema mimi sijaelewa mpaka leo kwa nini viwanja vya michezo havijafanya uwekezaji mkubwa wa majukwaa, kwa sababu zile steel structure ambazo zinatumika kujenga majukwaa ziko exempted. Kwa sasa hivi tunaona viwanja vingi tu pitch, mnaona kipita mahali vimejengwa viwanja vidogo vidogo vya mazoezi, zile pitch ziko exempted pia. Lakini pia steel structure, zile chuma zinazoweza kujenga majukwaa na zenyewe ziko exempted. Kwa hiyo wanaweza kufanya modernization, na sisi kama kituo cha uwekezaji tutazidi kuwahimiza kwamba hizi fursa zipo. Michezo ni biashara kubwa na inaweza kukua, na wafahamu kwamba kuna incentives nyingi nyingi sana ambazo zinaweza zikawafaa. Mtu anayejenga hoteli, na hii hoteli ni by definition inaweza ikawa ya vyumba vichache, vyumba vingi. Kila kitu kilichoko ndani ya chumba cha hoteli unaweza ukapata exemption kwa 100% wewe Mtanzania. Kitanda, mashuka, TV, friji, vikombe, mpaka vijiko. Kwa hiyo huna sababu ya kutoanza uwekezaji wako, kwa sababu usaidizi ule ni mkubwa sana, hasa kwenye sekta ya utalii, na ni sekta ambayo tunaithamini. Kwa hiyo nakushukuru kwa swali zuri, na mfahamu kwamba sisi tuko tayari kwenye hili. Tumeandaa kabisa incentive package kwa ajili ya wawekezaji wanaotaka kuwekeza hapa, na tunawashawishi sana Watanzania ambao tayari wapo kwenye hizi sekta kufungua mgahawa wa pili, kufungua mgahawa wa tatu, kuchukua exemption ya pili na ya tatu, ili waweze kunufaika na michuano ya AFCON ambayo inakuja nchini kwetu. Nashukuru.
Uwekezaji wa kwenye michezo, kuna swali moja ume.
Ndio hili nilikuwa nalizungumza la mwisho hapa, ile la kwenye michezo. Kwa hiyo mfahamu kwamba artificial grass exempted, steel structure zile za kujenga majukwaa exempted, vifaa vingi vya michezo ikiwemo vifaa vya gym ambavyo vinakwenda na uwanja wa michezo, vinakwenda na hoteli, na vyenyewe pia viko exempted. Kwa hiyo kuna fursa kubwa ya kuwasaidia Watanzania kwenye eneo hili.